Tukisonga mbele ni kuwa chama cha wanabodaboda nchini kimewalaumu baadhi ya wazazi wanaomiliki bodaboda kwa kuwaruhusu wanao ambao hawajahitimu umri wa miaka 18 kuendesha pikipiki na kusema kuwa suala hilo limechangia pakubwa ongezeko la ajali za barabarani, huku akirai idara ya polisi kuwachukulia hatua kali za kisheria. Mwenyekiti wa chama cha wanabodaboda nchini Kelvin Obandi amesema ili kupunguza visa vya ajali zinazosababishwa na wanabodaboda, wameshirikiana na serikali kuu ili kuwapa wanachama wao mafunzo ya barabarani na watakaohitimu kupewa leseni.
Wakati unapea huyo kijana wako pikipiki, wewe ni sawa tu na ule baba anaekeaga mtoto wake dawa ya panya kwa chakula, ama unampea kamba ende akajinyonge. Kwa hivyo ukisikia mtoto wako amegongwa na gari town, wacha kuenda kulia siku ya mazishi, wewe ni wewe ulimuua. So mi nitawaambia waache hiyo tabia, waweke pikipiki, waache tamaa ya pesa, ama watafute dereva wenye wako na experience kwa barabara, wako na vibali zote za kuwa kwa barabara, ndio wapatie hizo pikipiki. Na mimi ile kitu tu nitasema County Commissioner na OCPD na Base Commandant na OCS wakuje pamoja na viongozi wa pikipiki waweze kushirikiana. Hii underage tuwapelekee na watuone hizo action. Wacha wazazi wapigwe penalties ndio waache kupatia vijana ama watoto pikipiki.
Jambo ambalo tumefanya kwa sababu watu wengi hawakuwa na training, ndio maana tunaanza na serikali next year kufanyisha mafunzo bodaboda wote waweze kujua jinsi ya kuendesha pikipiki na wapate ile leseni halali ya kualau kuendesha pikipiki.
Na mwanamume mmoja anayekisiwa kuwa dereva wa teksi amepatikana kama amefariki.